Yesu Kristo. Tunapoadhimisha sherehe ya Pentekoste, tunahitimisha kipindi cha Pasaka, kipindi ambacho kimedumu kwa siku 50 tukisherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambalo msingi wa imani yetu, msingi wa Ukristo wetu. Adhimisho la Pasaka kwa ufupi linaweka mbele yetu ushindi wa Kristo dhidi ya mauti, ushindi wake dhidi ya dhambi, na unatuwekea sisi waamini fursa ya kuweza kuunganika tena na Mungu. Tunawekewa ule uwezo wa kurudi tena kwa Mungu, kwa sababu kabla yake mwanadamu alikuwa ameanguka. Na ndio maana wakati wote wa sherehe hizi za Pasaka tumekuwa tunahimizwa, tunasisitizwa kuweza kutambua huo mwanzo mpya wa ubinadamu unaoanzia katika fumbo hili la kumwilika, fumbo la Kristo. Na Kristo baada ya kufufuka, tunaposoma katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 6 aya ya 9, inathibitisha kusema kwamba mauti haimtawali tena. Na hii ndio maana ya jumuiya hii ya waamini, maana ya kanisa, maana ya uwepo wetu sisi, kwamba mauti inapaswa isitutawale tena. Sisi kama Wakristo tunapotumwa leo, tunapoenda sasa katika utume wetu, tutambue kwamba tunapaswa kwenda kutangaza neno hilo, na si kulitangaza kwa maneno, si kwa kulisema tu, bali kulitangaza kwa maisha yetu, kuishi ukweli huo kwamba mauti haitawali tena. Ndio maana leo hii pale mwanzoni mwa misa nimesema vile vile ni sikukuu ya walei. Sisi waamini walei tunakumbushwa leo hii juu ya utume wetu kwenda kumtangaza Kristo. Katika hati ya Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikano inayohusu walei, katika aya ya 2 na ya 3 inaelezea wajibu huo tunaopewa sisi waamini walei. Ubatizo, tunapobatizwa tunaunganika na Kristo, tunakuwa sehemu moja na yeye Kristo. Lakini hati hiyo inaongezea kwamba tunawezeshwa kushuhudia utume huo na Roho Mtakatifu. Tulipokuwa tunaadhimisha sherehe ya kupaa kwa Bwana Yesu Kristo, tulisoma somo lile la kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Kuna aya ya 8, Kristo aliwaambia mitume wake kwamba msiondoke katika Yerusalemu, subirini kwanza mumpokee Roho Mtakatifu ili mwende mkanishuhudie, ili mwende mkanitukuze, ili mwende mkadhihirishe uwepo wangu katikati ya watu. Na hivyo sisi kama walei tunapotumwa kwenda kuhubiri Injili, kwenda kumshuhudia Kristo kwa maneno na matendo yetu, tunapaswa kuiona na kuitambua nafasi ya Roho Mtakatifu katika kutimiza wajibu huo. Wajibu wetu huo tunaopokea ndio huu ambao Tunapaswa kwenda kufanya ulimwengu kuwa mpya, kwenda kupyaisha maisha ya wanadamu. Na hapo tutaona mantiki ya kile ambacho Kristo anakieleza katika somo la Injili. Anapowatuma mitume wake, anawaambia Roho Mtakatifu na kuwaambia, mtakawaondolea dhambi wameondolewa. Kwa maneno mengine, jumuiya ya waamini ni mwanzo mpya wa ubinadamu, jambo ambalo linapaswa lionyeshe kwamba ubinadamu umefanya mapinduzi, umeanza namna nyingine ambayo ni namna ya utakatifu. Ndugu zangu, katika adhimisho hili la leo, ningeomba tutafakari jambo moja ambalo pengine linaweza likawa ni msaada kwetu sisi katika kutimiza au kuonesha huu upyaisho tunaopata kupitia Roho Mtakatifu katika kazi yetu au katika huo utume wetu wa kutangaza habari njema kwa watu wengine. Tuongozwe na maneno yale ambayo tumeyaimba katika wimbo wa mwanzo. Roho wa Bwana umeujaza ulimwengu, naye anaviunganisha viumbe vyote kujua maana ya kila sauti. Tuone namna ambavyo Roho Mtakatifu anaunganisha viumbe vyote, na tuone namna ambavyo Roho Mtakatifu anatufanya tuweze kujua maana ya kila sauti, na tuone mambo mawili yanavyoweza kutufanya tukapita salama katika ulimwengu huu wa leo pamoja na makandokando yake yote, na mwishoni tukaweza kweli kumshuhudia Kristo kama inavyostahili. Ndugu zangu, kwanza tunaweza kutambua kwamba bila uwepo wa Mwenyezi Mungu mwanadamu si kitu, na bila uwepo wa Mwenyezi Mungu mwanadamu hawezi akafanya jambo likakamilika. Tunaona katika kitabu cha Mwanzo, wakati dhambi inaingia ulimwenguni, ni baada ya mwanadamu kumkataa Mwenyezi Mungu na kumuondoa mbele ya uso wake kwa matendo yake na kwa uhuru wake yeye mwenyewe. Na nini ambacho kilifuata baada ya hapo? Ni mahangaiko mengi, ni taabu nyingi ambazo nazo mwanadamu. Mwanadamu katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 tunaona baada ya kufanya tendo lile la uasi mbele ya Mwenyezi Mungu, anajiona kwamba yuko uchi, anajiona kwamba yuko mtupu, anajiona kwamba amepungukiwa. Tunapaswa kuona hiyo namna ya kuwa uchi katika namna ya kiroho, katika maana ya kiroho, kama mwanadamu anajisikia kuwa kwamba amebaki kuwa wazi, amejiumbua, amejidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Na tangia hapo maisha yake bila kuwa na Mwenyezi Mungu yamekuwa ni maisha ya kudhalilika. Tunaona mara moja katika sura ya 4 hapa ya kitabu cha Mwanzo kunatokea ugomvi kati ya ndugu Kaini na Abeli. Baadaye tunaendelea katika sura ya 5 na 6 na 7 na ya 8, uovu unazidi kukua katika ulimwengu mpaka mwanadamu anapozidi kuonekana anakuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Mungu anaamua kwanza kuliokoa taifa lake taratibu. Ndio inaingia habari ile ya Nuhu na safina. Tunaona sura ya 11 wanadamu katika mnara wa Babeli wanapohangaika na kutawanyika kabisa kwa sababu tu kwamba hawakutaka kuwa na Mwenyezi Mungu. Na hivyo tunaona kwamba kiburi, uasi wa mwanadamu unamfanya au unamuondoa mbele ya uso wa Mungu, na matokeo yake si mazuri hata kidogo. Lakini anapokuja Kristo kwa ajili ya ukombozi wetu sisi, Anapokuja kutuwekea njia, kuturudishia namna ambavyo tunapaswa kuwa mbele ya Mwenyezi Mungu, augeni inaanza kupatikana, inaanza kuonekana katikati yetu sisi wanadamu. Na Kristo kupitia mafundisho yake mbalimbali alijaribu kutukumbusha, kutuonesha ile njia ya kufuata ili kuweza kurudisha, kurekebisha ule uhusiano wetu kati yetu sisi wanadamu na Mwenyezi Mungu, lakini hata uhusiano uliopo kati yetu sisi kwa sisi. Na ndipo pale mwanadamu alipoweza sasa taratibu kurudi katika mstari, kurudi katika ile njia ambayo Mwenyezi Mungu alitaka aipitie. Na Kristo mwishoni anawaahidia mitume wake kwamba atamleta Roho Mtakatifu ili aweze kuwasaidia, aweze kusafiri nao, aweze kuwakumbusha, aweze kuwatia nguvu katika kuweza kutimiza ile ambalo yeye amelianzisha na amelikasimu kwake huyu mwanadamu. Ndugu zangu, uwepo huu wa Roho Mtakatifu unamwezesha mwanadamu sasa kuweza kuunganika na mwanadamu mwenzake katika kutimiza yaliyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Tunasikia katika somo la kwanza kwamba walikuwa watu wanaongea kwa lugha mbalimbali, lakini walikuwa wanaeleweka, wanaelewana. Somo hili linatupeleka taratibu katika lile ambalo tunasikia katika somo la pili, na ndilo ambalo tunatafakari kwa zaidi kuweza kuona maana ya ujazo wa Roho Mtakatifu katika kutengeneza umoja kati yetu sisi wanadamu, kwamba mwanadamu anapokuwa tayari kumpatia Mwenyezi Mungu nafasi ya kwanza, mwanadamu anapotambua umuhimu wa Mwenyezi Mungu katika maisha yake, yote anayoyafanya kwanza yatakuwa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, na yote yatanuia kuweza kumpata huyu Mwenyezi Mungu, na kuweza kufanya hayo kama tusipokuwa na huo ujazo wa Roho Mtakatifu. Na mwanadamu anapotenda kinyume na hivyo, maana kila mmoja atajifanyia anavyotaka yeye mwenyewe, na ndio mwanzo wa uovu, ndio mwanzo wa magombano, ndio mwanzo wa kutokusikilizana. Katika Agano la Kale, kitabu cha Mwanzo, tunaona Adamu na Eva walipomjua Mwenyezi Mungu wanaanza kusikiziana wenyewe, sio mimi, ni huyu mwanamke, ni huyu nyoka. Ndiyo asili ya dhambi, ndio inapotenda hivyo. Tunapomjua Mwenyezi Mungu, kila mmoja aone umuhimu mwenzake. Lakini tunapotambua au tukitambua umuhimu wake na kukaribisha ndani ya mioyo yetu, tutaweza taratibu kuweza kuona thamani ya mwenzako, kuona umuhimu wa mwenzako, kuweza kumkaribisha katika maisha yako. Ndugu zangu, tunapotafakari ulimwengu wa leo, tunaona dalili nyingi ambazo zinatushawishi kwa namna moja au nyingine kuweza kufukuza uwepo wa Mwenyezi Mungu katikati yetu. Tuangalie yale ambayo tunayaona katika njia za mawasiliano, mitandao ya kijamii na kadhalika. Tuangalie yale ambayo tunayafanya katika malezi yetu ya familia kwa watoto wetu, hata sisi wenyewe kwa wenyewe wazazi ndani ya familia. Tuangalie yale ambayo tunayafanya katika shughuli zetu za kila siku au tunayofanya katika matukio mbalimbali ya ulimwenguni, ni namna gani yamempa nafasi Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba mambo yaendi, wakati mwingine tunaweza tukaona kwamba tunasambaratika, lakini kumbe hatujajua nafasi na umuhimu na ulazima wa Mungu katika kila ambalo tunalolitenda. Leo hii ndugu zangu, tunapofanya adhimisho hili kubwa la Pentekoste, adhimisho ambalo tulivyosema linatualika kuweza kutambua na kujua wajibu wetu na utume wetu, lazima tujue au tukumbuke umuhimu wa Roho Mtakatifu katika kumshuhudia Mwenyezi Mungu. Na hivyo tunapotumwa kwenda kumtumikia Mwenyezi Mungu, tuombe katika ibada ya misa takatifu kwanza kuweza kupokea kweli Huyu Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu, ili aweze kufanya uwepo wa Mwenyezi Mungu uwepo kweli ndani mwetu, aweze kweli kuwa ndiye kanuni inayoongoza maisha yetu. Lakini vile vile huyu Roho Mtakatifu aweze kutusaidia tuweze kuunganika kila mmoja wetu katika utendaji wake, katika karama yake, katika wajibu wake kwa nafasi yake, tukijua kwamba tunajenga kwa ajili ya kufika kumpata yeye aliye mkuu. Lakini zaidi tuweze kuimarishana sisi kwa sisi katika utendaji wetu wa kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.